Huenda ulichokuwa unafikiria nami nikafikiria hicho hicho. Inaweza kuwa umefikiria unaweza kufikaje kwenye mbuga ya Serengeti, moja kati ya mbuga kubwa Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla, kwa kutumia usafiri wa anga. Wizara ya Maliasili na Utalii chini ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Daktari Dr. John Pombe Magufuli ilitambua na kukuwekea uwanja wa ndege ambao upo katikati mwa hifadhi ya Serengeti, ambapo itakutoa mkoa wowote ambapo utakuruka na ndege moja kwa moja mpaka hapa Serengeti. Namna gani unaweza kufika? Jinsi gani unaweza kutumia usafiri huo kutoka mkoani kwako mpaka hapa? Na ingia ndani kuongea na wahifadhi watuambie namna gani unaweza kupata huduma hiyo. Kumbuka kipindi hewani ni Tanzania Yetu na hapa tupo Serengeti. Mtazamaji wa Tanzania Yetu, kama nilivyokujuza hapo awali, kubwa lililotuleta hapa ni kukutaarifu na kukujuza tu namna ambavyo unaweza kutoka ndani ya mkoa wako moja kwa moja kwa kutumia usafiri wa anga mpaka katikati ama mpaka kwenye mbuga ya Serengeti. Na hapa tuko na moja kati ya askari ambaye anahudumu hapa katika uwanja huu wa ndege wa Serengeti, na yeye atatueleza namna ambavyo unaweza kurahisishia ewe Mtanzania na hata ambaye sio Mtanzania kufika hapa. Habari za wakati huu?
Salama ndugu yangu.
Labda kwa majina yako, kwa jina manufaa ya mtazamaji wetu.
Naitwa Bwana Paulo Masinde, ni askari katika hifadhi ya taifa Serengeti.
Ni namna gani Mtanzania ama hata ambaye si Mtanzania anaweza kutoka katika mkoa wake mpaka hapa katika hifadhi ya Serengeti kwa kutumia usafiri wa anga?
Ni kwa kufika kwenye makampuni ambayo yanafanya usafiri wa kuja katika hifadhi yetu. Ndio.
Na huduma hii kwa nyinyi kama askari mmehakikishaje mnaiboresha vyema ili wageni wetu wote waweze kuifurahia?
Na tunajitahidi kushirikiana na wenye makampuni ya ndege ili kuboresha huduma zetu.
Kuna Watanzania ambao huenda walikuwa na wasiwasi, wengine hawawezi kukaa safari ndefu kwa kutumia usafiri wa magari na hawakujua kama kuna uwanja wa ndege Serengeti. Unajaribu kuwaambiaje?
Na tunapenda kuwataarifu kupitia nyinyi hapa kwamba usafiri wa ndege unafika kwa urahisi kabisa katika hifadhi yetu na unatoka katika mikoa yote ya nchi unafika hapo.
Ni vitu gani vikubwa ambavyo mtalii anaweza akaviona pindi atakapotumia usafiri wa anga kuja mpaka hapa Serengeti?
Na ataona vivutio vingi kama wanyama, ataona wanyama pori waliomo ndani ya hifadhi ya Serengeti na vivutio vingine ambavyo viko ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti.
Kwa wale Watanzania ambao wana wasiwasi kwamba kutumia ndege bwana, hizo ni kazi za wazungu, unawaambiaje sasa?
Hapana, sio kweli. Ndege anatumia mtu yoyote. Anatumia mtu yoyote. Usafiri wa ndege ni wa kawaida. Tunawashauri watumie usafiri wa ndege waje kutembelea hifadhi yetu.
Pengine kwa yule ambaye anahitaji yeye na familia yake kupata ndege moja ambayo itawasafirisha wao kama wao, je, pia inawezekana?
Ndio kabisa, inawezekana akifanya mawasiliano na makampuni yanayofanya hizi huduma.
Nini mnawaahidi wa Tanzania na hata ambao sio Watanzania ambao wanatarajia kuja hapa Serengeti?
Tunawakaribisha waje wajionee hifadhi yao na vivutio vilivyomo ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti.
Nilikuahidi utasikia namna ambavyo huduma za usafiri wa anga zinapatikana hapa katika hifadhi ya Serengeti, na umemsikia askari akikuhakikishia ewe mtazamaji ambaye unatarajia kuja Serengeti kuwa usafiri huu ni wa uhakika na hauna shaka yoyote. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa na mashaka kwamba huenda usafiri huu ni kwa wenzetu wageni tu ama wazungu, la hasha, sivyo hivyo. Hata wewe Mtanzania una ruhusa, wajibu wa kutumia usafiri huu wa anga kutoka Katika mkoa wako mpaka katika mbuga ya Serengeti. Faida kubwa ambayo unaweza kuipata ukitumia usafiri huu, unaweza kuiona mbuga ukiwa kwa juu kabisa kabla ya kutua hapa katika uwanja wa ndege wa Seronera Air Strip. Hii ni Tanzania yetu hapa Tanga Television, mengi tunakuletea na bado tupo Serengeti.